Ambayo imetolewa inaonekana mashabiki na wanachama wa Simba Sports wamefurahia sana taarifa ambayo inaonyesha kutakuwa na mkutano mwezi ujao. Mashabiki wameipokea kwa ukubwa mno. Sasa hivi tunazungumza na wewe na wanasimba wanakutazama. Kauli yako ni ipi kuelekea mkutano huu ambao umetolewa na mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu?
Hivi ndio vitu ambavyo wanasimba tulikuwa tunavihitaji. Umeelewa bwana eh? Kwa kawaida kila mwaka lazima tunakuwa na mkutano sawa mkuu wa wanachama wote, sawa, kujadili mustakabali wa timu, sawa, ilipotoka, ilipo na inapoelekea, na kujadili mambo mbalimbali ya timu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri.
Sawa, mkutano ni kitu kizuri, lakini vipi sasa unadhani hii ni nafasi ya mashabiki ambao wanataka kuwakilisha malalamiko yao, maoni yao? Hii ndio nafasi yao ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu.
Siku zote mshabiki huwa anapeleka taratibu zote na anapeleka malalamiko yake kwenye mkutano mkuu, na huu ndio muda sahihi. Sawa, ukiwa kama mwana Simba, mwanachama wa Simba ambaye upo hai, basi ukishaenda kwenye mkutano, kitu ambacho unachokiona kwamba hichi kinahitaji marekebisho, hichi kinahitaji kifanywe kazi, basi ndio sehemu sahihi ya kutoa malalamiko yako na kuwakilisha maoni yako ndani ya mkutano mkuu. Kwa hiyo ni sehemu sahihi kwa wana Simba.
Sawa, vyombo vya habari sasa vikikuuliza wewe kama GB 64 lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Simba kwamba maandalizi yako ni yapi ama unajiandaaje sasa kuelekea mkutano huo wa klabu?
Maandalizi ni ya kawaida tu, maandalizi ni ya kawaida kwa sababu mimi vitu vingi nilivyoviongea, sasa nilivyokuwa na vihitaji vingi vishafanywa kazi na vinaendelea kufanywa kazi. Kwa kikubwa ni kwenda kujua tu mrejesho kwamba hii hali imefikia wapi. Kwa mfano swala la uwekezaji, sawa, ukamilisho wake mpaka sasa hivi umefikia katika asilimia ngapi na lini utakamilika? Umeelewa bwana? Swala la kusajiliwa wanachama wapya, umeelewa bwana, ni kitu ambacho wana Simba tulikuwa tunakipigia kelele, sawa, ambalo tayari lishafanywa kazi na uongozi ushatoka, sawa, mbele ya vyombo vya habari ushazungumza kwamba hili swala tayari linafanya nini, liko jikoni, linafanya nini, linapikwa. Kwa hiyo mrejesho nadhani mpaka hiyo mwezi wa 10 kila kitu kitakuwa kiko tayari, na nadhani mpaka kufikia mwezi wa 10 wanachama wapya tayari watakuwa washaanza kufanya nini, washaanza kuingia, nao vile vile wataingia ndani ya mkutano mkuu. Kwa hiyo vitu vingi, swala la sajili zilikuwa hazitupendezi, haziendani na hadhi ya klabu yetu, zimefanywa kazi, tumeletewa wachezaji bora, wachezaji wazuri, wachezaji wenye umri mdogo. Kwa hiyo ni mambo machache sana ambayo yanaweza akaenda kufanya nini, kuzungumzwa ndani ya mkutano mkuu. Huu sio mkutano mkuu wa kwenda kupigizana kelele, ni mkutano mkuu wa kujenga sawa klabu yetu. Na hii na waisi na wasi wana Simba na wanachama wa Simba waangalie tarehe ya mechi ya dabi ambayo ni tarehe ngapi? Tarehe nadhani kwenye 19, sawa eh? Mkutano ni tarehe 6, kwa hiyo kutabakia na siku chache. Kwa hiyo tujaribu kuingia kwenye mkutano tukiwa na hali ya utulivu, tuingie na hali ya utulivu, na tukitoka tutoke katika hali ya utulivu ili kuweka slogan yetu ya Simba nguvu moja. Isiwe mkutano ndio ikawa sehemu ya kwenda kuanza kufanya nini, kuvunja slogan yetu ya Simba nguvu moja na kuweka matabaka matabaka kuelekea kwenye nini, kuelekea kwenye dabi. Lakini kwa sababu wana Simba ni watu ambao wanajielewa, wanachama wa Simba ni watu ambao wanajielewa na wanaelewa kwamba timu yao sasa hivi iko katika mlengo gani. Kwa hiyo moja kwa moja watakuwa watulivu, tutaenda tutafanya mkutano vizuri na viongozi wetu, tutamaliza pale, tutatoka na neno moja, Simba nguvu moja, ili kuelekea mechi ya kwenda kutangaza ubingwa. Maana hiyo ndio mechi ya kwenda kutangaza nini? Ubingwa tarehe 19 mwezi wa 10.
Sawa, kupitia mahojiano ambayo mwenyekiti Murtaza Mangungu ameyafanya na kituo kimoja cha television leo nimeyashuhudia, aliulizwa swali kuhusu mashabiki ambao wao wamesimama kwenye mlengo wa kuikosoa tu klabu na si vinginevyo. Akaulizwa kwamba wao kama viongozi wa Simba hili wanalichukuliaje? Amejibu kwamba zipo taratibu na klabu inafahamu kwamba wapo hao mashabiki ambao wao wamesimamia kuikosoa Simba, lakini wanafahamu kwamba wana Simba wao wanajuana kwamba huyu ni Simba, huyu sio Simba. Wewe sasa kama GB unadhani ni wakati sahihi wa watu hawa kuchukuliwa sheria, kwamba labda kwa nini labda wasipewe elimu kama unahisi hawafahamu vizuri taratibu za klabu?
Sio kwamba wafahamu, wanafanya kusudi. Umeelewa eh? Sio kwamba wafahamu, wanafanya kusudi. Hasa mtu kama yule Mchome, wote mchukue yule ni mshabiki wa Simba. Simba imeshinda goli 3-0, anakwambia bado Simba imbovu. Hizo goli wamebahatisha. Kwanza Tabora wenyewe si ni wabovu, si nini, vitu vingi anaongea.
Jezi za Simba zimetoka, bado sili anakuambia jezi za Simba mbovu, sijui kitu gani, neno sanda, sijui nini, sijui. Yaani mambo mengi anafanya anaongea. Simba imeshinda goli 4, bado anakuambia hao Fountain Gate ni wabovu, sijui nini. Na wakati hao Tabora wanaoitwa wabovu wameenda wamemfunga na Mungu. Hao Fountain Gate unaambia wabovu wameenda wamemfunga tena na Mungu. Umeelewa bwana? APR ambao tulikuwa tunaambiwa ni wabovu wameenda wamemtoa Azam kwenye mashindano. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja unaona kabisa huyu sio mshabiki wa Simba. Huyu ni mshabiki wa upande wa pili, isipokuwa anavaa jezi ya Simba katika kuitukana nini? Kuitukana Simba. Kwa hiyo watu kama hawa hawahitaji elimu, wanafahamu nini wanachokifanya. Umeelewa eh? Wanafahamu nini wanachokifanya. Kwa hiyo mtu kama huyu ni kumchukulia hatua za kisheria, kwa sababu anachafua brand ya nini? Brand ya Simba. Mtani wa jadi ni Yanga. Mtani wa jadi wa Simba ni Yanga na mtani wa jadi wa Yanga ni Simba. Hawa ndo wanaweza wakataniana. Vaa jezi ya Yanga iseme Simba. Vaa jezi ya Simba iseme nini? Iseme Yanga. Si umeelewa? Lakini ukimwona mtu anavaa jezi ya Simba hapo anasema Simba. Anavaa jezi ya Yanga hapo anasema Yanga. Huyu tafsiri yake ni mharibifu. Anaichafua brand ya nini? Brand ya hivi vilabu viwili. Kwa hiyo hawa sio mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wakichukuliwa hatua ni sahihi. Hawana kuhitaji elimu. Elimu tushatoa sana. Umeelewa? Elimu tushatoa sana. Sababu kama kuna kukosoa alafu kuna kubeza. Umeelewa? Au kuongelea vibaya club. Kuna kukosoa club. Kukosoa maana yake ni kile kitendo kibaya kilichofanyika ndani ya club. Kitendo ambacho kinasababisha klabu isiende katika ule mstari unaotakiwa. Umeelewa? Kwa mfano sajili ukiziangalia unakuta sajili zinazofanyika wachezaji wengi wanatokea nyumbani hawana mikataba, wengine ni ma free agent. Mtu kaacha mpira miezi 6 si 9. Alikuwa injury miezi 9, afu wewe ndio unatuletea sisi kina Sawadogo wale kina Bakari Salisu kina nani. Yaani vitu kama vile ndio unaweza pale sasa ndio ukiongea lile swala ndio pale umekosoa. Sio, umeelewa? Leo unaondolewa Sawadogo, unaondolewa Bakari Sali, unaletewa kiungo kama nini? Debora Fernandes au unaletewa Augustine Okejepha. Wachezaji ambao Okejepha ni MVP wa ligi ya Nigeria, akatoka kumaliza ligi na amekuwa MVP katika nchi yake, kwenye ligi ya nchi yake. Mavambo amekuwa MVP ndani ya Angola. Kwa hiyo unaona kabisa hawa ni wachezaji ambao wametoka kutumika. Umeelewa? Immediately wanatoka pale wanakuja wapi? Wanakuja Simba. Kwa hiyo unaona kabisa hapa uongozi umefanya nini? Umejirekebisha. Hapa ndo maana ya kukosoa. Si umeelewa? Unaletewa mtu kama Mukwala anatoka Asante Kotoko. Unajua kabisa alikuwa anacheza Asante Kotoko na hata profile zake ukigusa unaambiwa alikuwa Asante Kotoko na msimu huu amemaliza na goli kadhaa. Timu ya taifa ya Uganda ameitwa, yupo kule wanaenda kucheza na South Africa. Kwa hiyo unaona kabisa ni wachezaji wa aina gani? Unaletewa Valentino Mashaka, unaona huyu alikuwa anacheza. Valentino Nouma, unaona huyu alikuwa anacheza. Unaletewa Musa Kamara, unajua huyu ni golikipa wa timu ya taifa ya Guinea na ameitwa timu ya taifa na ametoka kwenye kutumikia klabu yake. Kwa hiyo unaona kabisa ni sajili ambazo wachezaji wameletwa wakiwa na profile zao na wakiwa na wazi zao na mikataba imevunjwa. Umeelewa? Unapoletewa Kagoma, umeona mpaka leo. Upande wa pili huku mpaka leo bado tu wanaendeleza scenario zao za kusema kwamba huyu mchezaji ni wa nini? Ni wa kwao. Umeelewa? Lakini si mchezaji tumesainishana nani? Na Singida. Singida ndio alotuuzia sisi mkataba. Na ni mkataba wa nani? Wa Kagoma.
Na sikukate kauli, tukiwa tumesalia kwenye viunga hivyo hivyo vya Msimbazi, umeligusia swala la Yusuph Kagoma ambalo tunapozungumza taarifa zinasambaa sana kwenye mitandao zikieleza kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imetaka kwamba Kagoma asimamishwe, lakini zipo taarifa zingine ambazo unazisoma kwenye mitandao ya kijamii zinasema wao Yanga wamesimamia kwenye msimamo wa kwamba wanataka Simba apokwe alama 6 ambazo Kagoma alihudumu kwenye mchezo dhidi ya Tabora, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate ambazo zote mnyama aliibuka na ushindi. Yanga wao wanataka apokwe, na pia inasadikika kwamba Yanga wao wamekanusha taarifa ya awali iliyokuwepo asubuhi kwamba wao walikuwa wametoa tamko la kumsamehe Yusuph Kagoma. Kwa hiyo tunapozungumza, hii ni taharuki ambayo ipo kwenye mitandao inazunguka. Kwa hiyo wanachama, mashabiki na hata wapenzi wa Simba bado hawaelewi. Wewe kwa upande wako, baada ya kuliona sakata hili leo hii tunapozungumza, bado habari ni ya moto. Kama GB, una nini cha kuambia sasa wana Simba?
Hakuna mwana Simba ambaye mwenye taharuki wala mwenye mshtuko kuhusu swala hili. Wana Simba ni watu ambao wana elimu. Umeelewa eh? Wana elimu na watu wao, mainfluencer wao, tuna elimu za kutosha katika kuwapa elimu juu ya swala hili. Kwani Kagoma Simba wamemchukua, wamemsajili wapi? Wamemwokota jalalani yule au wamemkuta ni free agent? Simba Kagoma wamefanya makubaliano kati ya Simba na nani? Na Singida Black Star.
Umeelewa? Yanga wao walifanya makubaliano na Kagoma. Sisi tumeenda kumnunua kwenye timu yake ya Singida Black Star. Kwa hiyo kesi humo ndani TFF hakuna. Kati ya Simba na nani? Simba na Yanga. Wao kama kumshtaki watamshtaki Kagoma kama aliwachukulia kishika uchumba chao. Wanajua wao. Umeelewa? Na washawahi kushtakiana na Simba mwaka gani wakashinda kesi. Simba, viongozi wa Simba ni viongozi wenye uweredi. Wanafahamu nini maana ya mikataba. Si hatuna mikataba ya kugushi. Umeelewa? Ile kesi ni ya Kagoma na nani? Na Yanga. Kama kipindi kile cha Morrison, Yanga walikuwa wanamdai Morrison, tulikupa dola 5,000 yetu, uirudishe. Umeelewa? Kwa hiyo hawajawahi kushinda kesi na Simba. Kwani swala la Bernard Morrison lilikuwaje? Si lilienda mwaka mzima wakaenda mpaka kasi huko. Umeelewa? Lakini Simba hawana kesi. Sawa, kesi na Yanga eti kuhusu mchezaji Kagoma. Kagoma sisi labda wangetushtaki Singida. Singida ndo tulofanya makubaliano nao. Kama vile Coast na Simba, kesi ni Coast na nani? Na Simba. Ndio maana Lawi mpaka sasa hivi Simba amekaa kimya, wamtumii. Na wala Coast naye anaogopa mtumii. Umeelewa? Mpaka swala litakapofanya nini, litakapomalizika. Lakini kwa Kagoma sisi biashara tukufanya na Yanga. Biashara ya Kagoma sisi tumefanya na Singida Black Star. Kwa hiyo wana Simba waondokane na hizi propaganda. Hawa hawana pa kushika. Yaani sasa hivi na ukiona Yanga anaanza kuzitafuta pointi za mezani, Simba hapo kwa pointi mezani kashaona hakuna timu inaweza kaifunga Simba kwa kikosi walichokuwa nacho. Umeelewa? Lile swala la kusema hata pale juu Simba ashuki. Kwa hiyo wao sasa wanatafuta pointi za mezani, Simba anyang'anywe ashuke pale. Hilo swala alitokuja kutokea. Na ligi yenyewe inaweza kaishi hapo hapo.